I drank for happiness, but I became sad. I drank for joy, but I became miserable. I drank for sociability, but I became lonely. I drank for friendship, but I made enemies. I drank for relaxation, but I got shakes. I drank for strength, but I became weak. I drank for courage, but I became afraid. So why drink? Stay sober, focused, and happy. Make the best of every day because you are created with a purpose. You are created with a purpose. Say no to drugs. My next one, pia ni ya kizungu, pia inasema to drugs. Inasema kwamba you gave me such pleasure, but it came at a bigger cost. My family, my friends, and my dreams, all this I have lost. Once you had a grasp in me, there was no way I could break free. Dirty deeds and dirty tricks, all I will do to get my next fix. So many things I now regret. My biggest regret is the day we met. I had such aspirations. I had dreams to pursue. Now to get high is all what I want. Say no to drugs. Thank you so much. Jaribu tu venye unaweza kuongea tu na mtoto wako. Because usipoongea naye leo, dunia haina huruma, acha nikwambie. Dunia haina huruma. Unaona saa hii zamani, saa hizi tulikuwa tuna grow zamani, kulikuwa kunasemekana mtoto alikuwa wa jamii mzima. But sasa hii mtoto si wa jamii mzima. Enda uguze mtoto ya huyu. Enda uguze mtoto wake. Enda uguze mtoto wake, uone nani atakukuta. Utapata utaala mpaka kwa polisi, si ndio? Lakini zamani kama ungeuguza mtoto wa huyu umwambie huyu mtoto wako nikuta akivuta sigara, unakuta hata mama anafurahia, familia yote wanafurahia, wanatwanga mtoto kabisa ili awachane na nini. Lakini saa hii mtoto ni wako binafsi. Kwa hivyo akimake wrong decisions ni wako binafsi. Tuko pamoja? Kitu kingine ambacho ningetaka kumuonyesha, unaona hii ni pakiti ya nini?
Ya sigara.
Si tunaona hapo nyuma, hii ni pakiti ya sigara, si ndio? Imechorwa nini?
Casket.
Imechorwa jeneza, si ndio? Already hiyo inakwambia kwamba wewe mwenyewe ulichukua, ukachukua pesa yako, ukaenda. Hii ni pakiti ya sigara, na mimi hata niliokota tu na huko kwa barabara. Hapa hapa juu nikikuja ndipo nimeokota hii pakiti. Imechorwa jeneza. Na watu wengi wenye wanatumia sigara hawajui, kwa sababu mara mingi wanaenda wanunua sigara moja, kwa sababu hii pakiti moja I think ina cost karibu 500 shillings.
Yeah.
Si ndio? Lakini unakuta hauna 500 shillings ya kununua. Kwa hivyo utaenda kwa duka uambie mtu wa duka na shilingi 20 nipatie sigara. Anakuchomolea kamoja hapa. Kale kamoja unachomolewa hakana jeneza. Hapana. Hapa jeneza imebaki pale. Sasa jeneza after tusigara tuone kamoja kamoja tumeisha. Haka sasa kanashikao kanatupwa kwa moto. Kanachomeka. Sasa mtu mwenye anajua nini uharibifu wa sigara ni moto na dustbin ndio wanajua uharibifu wa sigara. Wandugu wenzangu, tafadhali, unless we speak, tusipoongea saa hii hatuna generation yenye inakuja, because as we speak, as tunapoongea saa hizi, ukiangalia mambo mingi yenye inafanyika, hii mambo tulikuwa tunasema mambo ya mental health, ukiangalia percent kubwa haikuji kwa sababu ya vitu zingine, drugs. Kwa sababu unakuta mtu akiona maybe mpaka nursery, akapelekwa standard 1 mpaka standard 8, akasoma form mpaka form 4. Sasa unamkuta ako hapa. Nani anaweza taka mtoto wake awe hivyo? Kuna mtu anaweza taka? Wazazi hapa tunaongelea wazazi, si ndio? Hakuna mtu anaweza taka, lakini shetani naye hafurahii. Kwa sababu anajua kwamba wewe utafika pahali utazeeka, si ndio? Ukizeeka nani atakupatia, nani atakuwa anakushughulikia? Ni pastor atakuja kwako nyumbani kukununulia chakula? Mwalimu atakuja kwako nyumbani? Polisi atakuja kwako nyumbani? Hata serikali haitakuja. Mtu mwenye atakushughulikia ni mtoto wako. Tuko pamoja? Mtoto wako ndiye atakushughulikia. Kwa hivyo wewe mtoto wako akimake wrong decision, na wewe mzazi unamwangalia tu unaona anapotea kama humwambii. Hiyo ni makosa sana. Bwana asifiwe sana. Bwana mimi nimeokoka. Yes, hiyo ni makosa sana kwa sababu ukumbuke kwamba huyu mtoto inafika wakati kwamba unakuta watoto wengi wamepata, maybe mtoto alienda akaanza akiingia kwa mihadarati. Sasa hivi aliingia kwa mihadarati, unakuta huyu mtoto by mistake akapata mtoto akawa mjamzito, si ndio? Sasa mtoto ako ni mtoto hawezi kufanya kazi. Anachukua huyo mtoto anampelekea nani? Mama mzazi. Sasa imagine mzazi uacha kulia mtoto, unakuta sasa mtoto wako wewe sasa ndio tena unafanya nini? Unarudi baby class. Baby school, baby PP1.
Na wewe ni mzazi.
Unakunywa pombe unakaa hivi. Is this really enjoying life? But you find that in drugs there is that inaitwa nini? Myth. Kuna mtu anasema akivuta bangi ndiye anaweza kuona dunia mzuri. Eh? Akivuta bangi ndiye anaweza kuonaga watu vizuri. Si ndio? But in all those they are myth. So we have 10 minutes and I'm almost nataka kutumia zangu 5 na mwenzangu ako hapa nake zake 5. Kuna dawa inataka kuintroduciwa Kenya ama scientist, eh? Kuna zile guinea pigs wanaweka kwa laboratory. But we want you to be ambassadors. Because I know soon wengine ni wazazi, si ndio? Na wengine watakuwa. Kila mtu anatarajia kuwa mzazi. Na the problem we have and is an havoc, it is this one. Na unapata ukigojea serikali na NACADA wakuje wakusaidia hii kitu, hawataweza. Because I've said money. Si ndio? And a lot of money. And that's why those people who do drugs don't sleep day and night. Wanna look for customers. And now it's so sad. Hata nilikuwa na article ya gazeti ya jana. It is in primary schools, wanaweka kwa biscuits. Kwa sababu wameona ladies are not more to cigarettes because of few reasons. Reason ya kwanza, unajua tu warembo hawataki kuappear. Unajua ukipata msichana ameshika sigara hivi, kuna ile tu mentality inakujaga, si ndio? And also the smell of a cigarette does not feel well, eh? So wameleta vitu look like this, eh? These are cigarettes, zinaitwa vape. Na ziko mpaka shule, primary schools. Our students wanatumia hizi na hata walimu hawajui kwa sababu it looks nice and it smell nice. Hello, tuko pamoja? Alafu kwa drugs there is a lot of money. Those people who do drugs, hao wanauzia drugs, they are in business. Nataka kuambia ile bangi inavutwa hapa, unapata yule anavuta, analeta hizo bangi, supplier anaishi Lavington. Sio mtu ati anaishi hapa Shauri. Na kama kuna mtu hapa Shauri, huyo ni supplier. But the owner anaishi wapi? Lavington ama Runda. But the consumers ako wapi? Ako Shauri. Na nimeshangaa kupata hiyo jina Shauri, nimesoma hata nikapata ni shauri yako. So that name alone, nimeshangaa kupata ni shauri yako. So unaletewa bangi ni shauri, muguka ni shauri yako. So hilo neno tu jina ya kuonyesha na you are at your own risk. You make the right decision which will determine your future. Si ndio? So every drug behind it there is somebody who is making a lot of money. Na kuna scientists wanajua, they know the brain vile ina work. They know you'll start smoking, utaanza kuvuta ni kama nini? Kama fun. But kuna kitu ina happen kwa your brain. Kuna wakati sasa itakuwa is no longer fun, but it is an addiction. Ukiangalia picha kama hii, mambo ya drugs is very tricky. Na chanzo huwa inakaa ni kitu mzuri kwa sababu hakuna mtu, hata hawa hizi picha mnaona, hawa watu hawakusema their goal ni kuwa vile. Hata yule mtu unajua ambaye ni addict, si ati alikaa chini akaplan maisha yake akasema at age 30 nataka kuwa addict. Alianza tu kama, inaanza tu kama fun. Inaanza tu kama fun. Hiyo fun inakuwa nini? Habit. Alafu habit inakuwa abuse. Alafu kwa drugs, wale watu wanafanya drugs, wale wanatengeneza drugs, they are scientists. Sio tu watu hivi hivi. Masaikolojia kama huyu vile amesema. Wana plan na brain ya mtu. Sasa in everything you do in life, hata drugs for 90 days unakuwa nini? Ilikuwa ni fun. Hiyo bangi ilikuwa ni fun. Na in true, ukikunywa pombe kuna excitement. Lakini without knowing, si unaona hii, all our brains are like this. Na ina react based on what you feed it. So what happens? Every drug, iwe ni kuchew miraa, iwe ni kubel, iwe ni bangi, Inaanza na ina graduate. Hakuna mtu anaweza amka leo na ajidunge cocaine. Lazima kuwe na nini? Na ile introduction drug. Na sana sana zinaitwa soft drugs. Kwa nini zinaitwa soft? Zinaitwa soft kwa sababu hata sheria imekuba. Saa hii nikiwa na 20 bob, niende ninunue sigara niashe hapa, hakuna mtu ataniuliza. Lakini siwezi nunua bangi niende nikivuta. Lazima nijifi. Hiyo inaitwa hard drug kwa sababu ya sheria, si ndio? But they know that as you continue, everybody anaanzaga drugs na sigara. That is the gateway.